Wakizungumza kwenye ziara katika eneo bunge la Bahati, kaunti ya Nakuru, wanakamati hawa wamesifia kazi aliyoifanya mbunge Kimani Ngunjiri, huku wakisema kuwa eneo bunge hili linafaa kuwa kielelezo kwa wengine.
Tumefika hapa, you can see for yourselves. Hapa we don't need to speak. Hii ndio vitu mnasikianga, ya kwamba they speak for themselves. Things that talk. You can see this building talking. You can see these other buildings talking. All CDF. Si ya kuambiwa, all CDF. Na pongezi sana mheshimiwa, mambo ya elimu ndio muhimu sana. That CDF is doing for our country, for our children, for our communities, for our people.
Shule hizi na vituo vya polisi ni kati ya miradi ambayo imepewa kipaumbele na mbunge huyu, akiwashukuru wanakamati kwa kutembelea eneo hili.
Niwashukuru kama kamati yetu ya bunge ambaye mnashughulika kuoneshana kazi ambayo tunafanya ya CDF. This is the best project, this is the best money ile tuweza kutumia. Na ningetaka watu wengi wale wa juu watembee kwa wajumbe, na wakitembea kwa wajumbe, kwa sababu pia tuko na national government, tuko na county government, na ndio kwa sababu tufanye mashindano ya kuoneshana development.
Ameiomba serikali kuongeza ufadhili wa hazina hii ili kupanua miradi ya maendeleo.
Mimi ningetaka tutengeneze bill iende kwa bunge immediately kwa sababu ya corona. Ile pesa nahusika na mambo ya corona iwe diverted a big number so that we can cope as members of parliament na sheria ile iko kwa sababu ya corona. Because we cannot let people die, our children die. We should take the priority. Pesa itafutwe, chairman, ikuje ijenge. Kama serikali inataka kujenga, wakuje wajenge. But I think the fastest ni CDF. Wajumbe wakipewa, kwa sababu wanaheshimu sheria na ndio wanatengeneza sheria, tupewe pesa tukuje tuongeze madarasa immediately kama haijafunguliwa, ili tuweze kwenda. That is very important appeal I'm doing to you, chairman and the board.
Kwa upande wake, mbunge Richard Tongi wa Nyaribari Chache amempa sifa mbunge Ngunjiri kwa kutumia fedha hizi kuwapa huduma wananchi, huku akisema kuwa wengi wao watafuata nyayo zake.
We are proud of what has been done in this school and the other institutions that we have been to. It's a remarkable development, clearly focused leadership from Honorable Ngunjiri. I wish he would do, if he slowed down, can you imagine the impact he will do, like Honorable Wamunyinyi said? If he slowed down when he's not in uniform and they do this, it will be a model constituency. But notwithstanding that, he has done a lot, and we are proud of you, Mheshimiwa. This is good.
Nikiripotia K24 kutoka hapa katika kaunti ya Nakuru, jina langu Kigodho Mwangi.